Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 12, siku ya Jumanne. Mada inasema ushuhuda wa Pilato ambao haukukusudiwa. Mara kwa mara Yohana anaonekana kurekodi majaribio ya viongozi wa kidini kumkataa Bwana Yesu ili kumleta kwenye mashtaka na kumpa hukumu ya kifo. Mada iliyomo kwenye Injili ya Yohana iliyonenwa mara kwa mara na Bwana Yesu ni kwamba muda wake au saa yake ilikuwa haijafika, akimaanisha muda wa kusulubishwa kwake. Yohana sura ya 2 aya 4, Yohana sura ya 7 aya 6, aya 8 na 30, Yohana sura ya 12 aya 7, aya 23 na 27, Yohana sura ya 13 aya 1 na Yohana sura ya 17 aya 1. Sasa saa ilikuwa imewadia. Yesu alikamatwa kwenye bustani ya Getsemane, akaletwa mbele za Anasi, kisha Kayafa kuhani mkuu, kisha mara mbili mbele ya Pilato. Yohana ameita mashahidi wengi kutoka pande zote washuhudie kwamba Yesu ni Kristo. Sasa Yohana anamwita Pilato, liwali aliyesikiliza shtaka la Bwana Yesu. Huu ulikuwa ushuhuda muhimu kwa sababu Pilato alikuwa Mrumi, liwali au gavana na tena hakimu. Mashahidi wengine walio wengi walikuwa Wayahudi na watu wa kawaida. Hukumu ya Pilato inahusianaje na mada ya Injili ya Yohana? Yohana sura ya 18 aya 38, sura ya 19 aya 4 hadi 22. Bwana Yesu aliletwa mbele ya Pilato mapema Ijumaa asubuhi. Yohana 18 aya 28. Mpango wake ulikuwa kumtuma haraka huyu mfungwa akakutane na hatima yake. Lakini mwenendo wa Yesu ulivutia usikivu wa Pilato. Liwali alimhoji Bwana Yesu kwa karibu na kusikia kutoka midomoni kwake, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Yohana sura ya 18 ya 37. Japokuwa huyu liwali hatimaye alimpa Bwana Yesu hukumu ya kifo, alimtamka Yesu kuwa hana hatia mara tatu. Yohana sura ya 18 ya 38, 19 aya 4 na aya 6. Na juu ya ule msalaba aliandika maneno haya, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Yohana sura ya 19 aya 19. Akikamilisha ushuhuda wake kwamba Yesu ni nani. Licha ya ushuhuda wake kuhusu Kristo kutokuwa na hatia, bado alimhukumu Yesu kifo. Pilato alikuwa na kweli mwenyewe akisimama mbele yake na bado kwa kuruhusu umati kumshurutisha. Hata hivyo, Pilato alimhukumu kifo Bwana Yesu. Ni mfano wa kusikitisha kiasi gani wa kutofuata kile dhamiri na moyo wako vinachokuambia kuwa ni sahihi. Tunaweza kujifunza nini kutokana na mfano wa Pilato kuhusu hatari za kuruhusu hisia za wengi, hata shinikizo, kutuzuia dhidi ya kufanya kile tunachoamini kuwa ni sahihi? Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Novemba 12, siku ya Jumanne. Mada ya leo yasema ushuhuda wa Pilato ambao haukukusudiwa. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.